Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa qala aidan wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama ba'd. Ndugu zangu, tuna mengi ya kusema, tuna mengi ya kusema, lakini kila mmoja ajue, yoyote atakayekataa ya Mtume, yoyote atakayekataa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ameshaangamia, huyo ameshaangamia. Na hakuna kundi lolote duniani, na kujulisheni, hakuna kundi tena hata moja, hakuna kundi hata moja. Haya yaliyobakia yote, Mtume anasema yote yatakuwa motoni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yote yatakuwa motoni tu. Makundi yote ni makundi ya motoni. Kundi ambalo litaingizwa peponi ni lile lililokubali maelekezo ya Mtume. Kitabu, maelekezo ya Mtume ni kitabu na watu wa nyumba yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Maelekezo ya Mtume pale aliposema na kuwekeni huyu Ali, huyu Ali ni kama Haruna wa umma huu. Haruna wa umma huu ni Ali. Unafahamu? Kwa hivyo Mtume haya amesema yoyote atakayekubali kumkubali Ali, tumefahamu, basi huyu atafanikiwa. Na yote aliyepinga maelekezo haya, hata akaruka juu akafanya nini, akatetea kundi lake usiku na mchana, lakini huyu ni mpotovu, amepotea, kwa sababu hili kundi analolitetea sio kundi lililowekwa na Mtume wala sio kundi lililowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo makundi yote ni ya upotovu, ni ya upotovu, na yanasimama kwa hela, hayasimami kwa imani. Hayasimami haya kwa imani, yanasimama kwa hela. Na wale wanaofanya hilo, tunasema tena, makundi haya yanaongozwa na vijana, kwa sababu vijana ndio wanaotaka maisha. Huwezi kuona makundi haya eti kuna shekhe ndani ya mji au ndani ya nchi mwenye maarifa yake, mwenye heshima yake, akawa amekuwa kiongozi katika makundi haya. Si Ansari Sunna, si Salaf Jadidu, si Salaf Gadimu, si nani, sijui wote viongozi wake ni vijana ambao vijana inafahamika ndio wenye roho la dunia. Lakini huwezi kuona hata siku moja eti kuna wazee wa ndani ya miji ambao ni maulamaa wanaoheshimika, na makusudio yao watu wasije wakakusana katika hii njia, nyumba moja ambayo Mtume kasema Ali, Hassan, Hussein, Fatuma na vizazi vya hawa ndio watatuongoza sisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tuwe na tahadhari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, na wala musiwe kama wale watu ambao eti wamekhtalafiana baada ya kuja ubainifu. Allah ameshasema mtiini Mtume, na msipomtii Mtume mmepotea upotevu wa wazi wazi. Na Mtume mwenyewe kashatuamrisha sasa, akasema mimi yoyote aliyenikubali mimi kwamba ndiyo kiongozi wake, nitakapoondoka mimi kiongozi wake atakuwa Ali. Ameshasema tayari. Ubainifu ndio huo. Lakini vipi tunahitilafiana leo? Akasema tena Mtume, akasema tena kwamba huyu Ali ndiyo kiongozi wa umma huu baada ya kuondoka kwangu. Akasema tena Mtume, yoyote atakayemtii Ali basi amenitii mimi, na yoyote atakayenitii mimi amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini yoyote atakayekataa kumtii Ali, akakataa kuitii nyumba ya Mtume, nyumba yake, watu wa nyumba yake, basi huyu atahesabika kwamba amekataa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na ataangamia. Kwa hivyo musishituke ndugu zangu Waislamu, duniani hapa ni mahali pa muda, muda tu. Ukifika muda wako tena utaondoka, na Allah alivyojalia ndani ya huo muda tunaozungumza, hauna kijana, hauna mzee, hauna mtoto, hauna mtu mzima, haujui. Wewe leo unaweza kuparamia ukakamata sana, ukakamata sana mpaka ukaingia ndani ya maasi kwa kutaka dunia. Leo watu tena sio watu wa kawaida, mashehe wanapiga mbio kuuana wenyewe kwa wenyewe, wanapiga mbio kutukanana wenyewe kwa wenyewe, wanapiga mbio kusalitiana wenyewe kwa wenyewe, lakini kitu kikubwa wanachotaka ni dunia, ni dunia, kwa sababu ya dunia. Mashehe wangapi wameshaiacha dunia?
Marais wangapi wameshaiacha dunia? Wakuu wa mikoa wangapi wameshaacha dunia? Wakuu wa nchi, wafalme wangapi wameshaacha dunia? Na mimi na wewe tutaiacha dunia. Mimi na wewe tutaiacha. Ipupie utakapopupia. Tangaza wewe jina lako, tangaza wewe kundi lako, lakini wallahi iko siku utayaacha haya na utakuja jua kwamba maskini roho yangu nilifuata kumbe silo, na leo mimi nimeshafika mahali pabaya. Watu, mafanikio ya mtu yoyote, Muislamu yoyote, yatapatikana kwa kufuata kitabu na kwa kufuata watu wa nyumba yake. Hapa ndio tulipoachiwa sisi. Na Mtume baada ya kusema maneno hayo,
Sallallahu alaihi wasallam,
alimshuhudisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, je, nimewafikishia hawa watu? Kwanza aliwauliza masahaba wasaba, nimekuelezeni wapi pa kufuata, nani wa kumfuata baada yangu mimi? Wakasema umetueleza. Je, mmekubali? Wasema tumekubali. Mmekubali, tumekubali. Mmekubali, tumekubali. Mtume akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu shuhudia. Mwenyezi Mungu shuhudia. Mwenyezi Mungu shuhudia. Hawa nimeshawaeleza. Nimewaeleza nikiondoka mimi atakayekamata nafasi yangu ni Ali. Nimewaeleza kwamba wao wote wafuate nyumba yangu mimi, ambao kiongozi wao watakuwa Ali, na watu watakaowafuata wao ni watu wa nyumba yangu. Nimewaeleza. Kwa hivyo na wao leo hapa wanakiri, nimewaeleza, wanasema wanawaeleza. Yoyote atakayepotea amejipoteza mwenyewe, wala hakupotea kwa bahati mbaya, kwa sababu haya mambo yako wazi na tunayaeleza na tushayaeleza na tutaendelea kuyaeleza mpaka waliokuwa hafahamu wafahamu. Lakini tunamalizia kwa kusema kitabu, Allah ametaka watu wafuate kitabu, watu wafuate watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam.
watu wafuate maelekezo, waachane na makundi yote. Kwa hivyo wewe jiangalie, lakini nakwambia kundi lolote utakalojiunga, kama hukujiunga na kundi hili ambalo Mtume Mwenyezi Mungu kalieleza na Mtume kalieleza na ameshatwambia, waman yasillaha wa rasulahu, yoyote atakayemwasi Mtume, kashatoa maelekezo, wewe ukatafuta mengine, fa inna lahu nara jahannam, huyu mtu ataingia ndani ya moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde wote.
Allahumma amin.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu.